Hiyo. Mwenyekiti wa NCCR Mageuzi. Sasa wenyewe mbona amemwita Mbatia? Sio mbona Mbatia mwenyewe ndio.
Naye zamani anakuja na stila kwa.
Ah. Jitambulishe alafu tuendelee.
Jamani, habari za asubuhi. Kama mnavyofahamu, mimi naitwa Anthony Komu, ni kaimu katibu mkuu wa NCCR Mageuzi. Sasa tumefika hapa, mnafahamu kuna mambo yanaendelea. Kuna watu walikaa huko Kurasini wakasema ni halmashauri kuu ya chama taifa, na wakasema wamemuondoa kwenye kiti cha uongozi ndugu James Francis Mbatia. Sasa sisi tunataka tuwaambieni kwamba chama chetu chiko intact. Sekretarieti ya chama ipo inafanya kazi zake, na ndugu Muro hapa Mustafa ni mkuu wa idara ya fedha na uchumi na mipango. Kamati kuu ya chama iko intact, ilikutana siku ya Jumapili Msimbazi Center na ikafanya maamuzi. Sasa sisi tunachouliza, na nimewauliza rafiki zangu hapo askari ambao wamesema kuna pande mbili, nikawaambia hizo pande mbili ni zipi? Mwenyekiti kama Mbatia ameondolewa, huyo mwenyekiti mwingine ni yupi na alichaguliwa wapi? Ni kikao kipi cha secretariat kilichoandaa kamati kuu ya chama? Ni kikao kipi cha kamati kuu ambacho kiliandaa halmashauri kuu ya chama? Haya, Mbatia ameondolewa. Kama ameondolewa, sikungekuwa na chaji. Hiyo chaji iko wapi? Hayo mashtaka dhidi ya Mbatia yako wapi? Hata haya mwaliko wa kuja kwenye hicho kikao aje asikilizwe uko wapi? Hata message tu ya simu wakupe waliomtumia Mbatia ikawa delivered, alafu akagaidi, haipo. Kwa hiyo sisi tulichoamua, na nimewaambia hao askari hapa, ugomvi uliotokea hapa ni watu waliokuja kufunga ofisi ya NCCR Mageuzi, ndio ugomvi uliokuwepo siku ile. Sasa kama nyinyi askari mnataka kuwa sehemu ya kuendeleza huo ugomvi wa kufunga ofisi ya NCCR Mageuzi, kwanza nyonyesheni sheria inayowapa hayo mamlaka. Na mtu mwingine yoyote kwenye hii nchi ambaye anapewa mamlaka na sheria ya kufunga ofisi ya watu, ningekubaliana nao, maana yake wangeweza kuniambia nisiende nyumbani vile vile, niende mahali ambapo wanataka wao. Kwa hiyo sisi leo tutafanya kazi kwa muda mfupi hapa, alafu tutatawanyika. Tutawapa siku ya leo wakajiconsult, wakajishauri watu wa serikali kwamba wanaendelea kuikalia hiyo ofisi au wanatuacha tufanye kazi, kwa sababu sisi kama wananchi wa nchi hii hatuwezi kukubali na kuona mtu yeyote anavunja sheria za nchi hii. Hatuwezi kukubali, na tutaomba msaada kwa watu wengine wenye kutaka utawala wa sheria katika hii nchi, wasaidiane na sisi kuona sheria zinatekelezwa. Kwa hiyo mimi kwa leo, hiyo ndio kauli yangu. Mheshimiwa Mbatia leo hatafika hapo, si kwa sababu ya sababu yoyote, ni kwa sababu ana majukumu mengine ya muhimu kuliko kuja hapa ofisini. Na yeye sio mwenyekiti mtendaji, hakujaga hapa kwa ajili ya vikao, Anakujaga hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanachama. Leo hatakuja hapa, lakini kesho atakuwepo ofisini. Na kama huu taratibu wa kuendelea kutuhojihoji utaendelea, hatutakuwa na suluhu na mtu yoyote. Asanteni sana.
Yeah, labda
Waje ofisini, waje ofisini, kwa sababu hii ofisi ni ya Watanzania, ni wanachama wa NCCR Mageuzi kwanza, lakini kwa ajili ya watu wengine wote ambao wanataka kupata huduma yetu, waje ofisini. Na hatujawafukuza wanachama, waje ofisini wafanye kazi zao kama zipo za kufanya hapa kwenye chama, na hakuna mtu atakayewagusa. Na wakiguswa, tutawaomba polisi waingie, kwa sababu ndio kazi ya polisi kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani. Basi nao waje hapa, sio? Lakini kazi ya polisi mahali popote ambapo kuna kigugumizi cha amani, cha usalama kuwepo, hiyo sisi hatuna shida nao. Ndio maana hata sisi tukiwa na kwenye mkutano wote wa hadhara na hivi na nini, tunawapaga taarifa waje mahali wakishakuwa watu wengi na hivi na nini waje. Lakini kwenye ofisi sasa hii nchi italindwa. Yani hapa sasa hivi tuna vyama 22, sio? Basi kama huu ni utaratibu, maana benki kuwa polisi wanapelekwa kule kwa sababu unajua mambo ya pesa na hivi na nini. Sasa hapa NCCR Mageuzi kuna nini?
Labda wamekuja kwa sababu ya ile dhana ambayo ya makundi mawili, huenda kundi moja likaibuka
Nime clear sasa kwamba kilichotokea hapa, hicho kilichoonekana watu wamebeba mawe na hivi na nini, kuna watu waliokuja kujaribu kufunga hiyo ofisi ya chama, ndio fujo ilianzia hapo. Lakini kama ofisi iko wazi namna hii, sio nyinyi mmekuja hapa mmebuguziwa, sio? Na wale waje, na kama wanabuguzi sisi tunafahamia. Kama kuna mtu anawabuguzi tunafahamiana, huyu anaitwa Mustafa Muro, huyu hapa anaitwa Simbe. Simbe akimbuguzi mtu anayekuja kwenye chama kuja kupata huduma, polisi wana haki ya kumdhibiti Simbe, na sisi tutasaidia Simbe kudhibitiwa, sio? Hiyo ndio tunachotaka.
Kwa hiyo hamna shida mkiwa mnaendelea na kazi zenu, polisi wakiwapo.
Hatujawahi kuwa na shida na polisi, hatujawahi kuwa na shida na polisi. Wao wakae hapo, wakishaamani watu, kama kuna wasiwasi ruksa kukaa, lakini tusitake kuja kufanya kazi zetu watuzuie. Hapo itakuwa vurugu, itakuwa vurugu, kwa sababu sisi hatukubaliani na mtu yoyote anayevunja sheria, awe rais, awe nani, awe polisi. Hata mimi nikipata uenda wazimu wa kuvunja sheria, ninafikiri napaswa kudhibitiwa. Leo ikiwa kichapa nikianza kuinua mawe, mtaniacha, si mtaniripoti? Na polisi wakiniacha na wao si watakuwa uenda wazimu kama mimi? Jamani, habari za sasa hivi. Nimefungua huu mlango kwa sababu kuna kitu kinaendelea kwenye mitandao huko, na in fact polisi wanapakaziwa kwamba waliweka kufuli hapa. Hiyo nataka niseme kwamba hakuna kitu cha namna hiyo. Hilo kufuli lilikuwa la kwetu, na polisi walichokuja kufanya hapa ni baada ya kuwepo na vurugu kati ya watu waliotaka kufunga ofisi na sisi ambao tunaendelea na kazi za chama. Kwa hiyo nimefungua hapa, kama polisi wako pale wangekuwa wameweka kufuli mungeliona lazima wangereact, sio? Kwa hiyo tunataka tuwahakikishie wanachama wetu na wale wengine wote ambao walifikiri kuna shida kubwa hapa, waje ofisini kwa ajili ya huduma zozote zile ambazo wanazihitaji. Hata wale ambao kwa sababu moja ama nyingine ni kama wamekengeuka hivi, waje, kwa sababu hatujawafukuza wanachama, waje wajieleze. Nawashukuruni sana.